Asanti tena kwa mara nyingine, na nazidi kukuonyesha hali ilivyo hapa jijini Nairobi. Hivi ndivyo Gen Z wanavyoingilia jijini Nairobi wakiwa na morale wakisema leo ni leo.
Hakuna bei ya polisi na bei ya raia.
Hivi ndivyo hali ilivyo hapa Odeon. Leo inaonekana Gen Z wametokea wakubwa kwa wadogo, wakiwa wamezishika bendera za Kenya wakisema wao ni Wakenya ambao wanafinyiliwa na hii serikali ya Ruto. Kwa kweli ukitazama anga utaona kweli leo kuna hali ya taharuki na leo kuna hali ya mshike mshike.
Hii ndio inakuaga. Hii hawa anaenda
Ukitazama upande ule mwingine utaona Gen Z wameanza kuingia jijini Nairobi wakiimba nyimbo zao ambazo ni nyimbo zinaashiria kana kwamba leo kuna vita itatokea jijini Nairobi. Vijana hawa wanaonekana wakiwa na hasira wakiimbia Rais wa Jamhuri ya Kenya nyimbo ambazo zimewakera na kuwakera na kuzidi kuwakera. Hapa pia mimi Safra Gathimiti nilisikia mwili wangu umekufa ganzi, kwa sababu nikitazama upande ule wa mbele, marori ya afisa wa polisi wa kushika doria yamejaa kote kama siafu.
Jonte. Usiende katikati. Hapa ndipo inapigagwa. Najuaga. Penye hiyo inataka kelele inagongagwo. Gai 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 gai.
Lakini Gen Z wanaonekana hawana uoga wowote, wanasema leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo.
Tukae hapa tusiende na huko. Moto. Hapa ndio sasa chemi chemi inakuaga.
Upande huu wa CBD Odeon ndio upande ambao uko na the real protesters. Hiki ni kikosi ambacho kinataka Ruto atoke kwenye kiti chake kwa sababu amekuwa akiwafinyilia wakazi wa Nairobi na wakazi yani wa Kenya wote kwa jumla.
Chukua chukua mavideo.
Wasichana pia wamejitokeza wakiwa wameshika vibana vyao wakisema why do you tax always? Hapa ilibidi na mimi nikae gangare kwa sababu tear gas zinapigwa mahali ambapo pana umati wa watu wengi, na mimi nikaamua nikae gangare kwa sababu kuna kikosi kingine nacho kilitoka na huku nyuma wakiimba bado nyimbo zingine za kumkera na kumtusi rais wa Jamhuri ya Kenya.
Gas ni wazimu.
Kwa kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Nairobi haijawahi furika jinsi asubuhi ya leo kukiwa saa 3 na dakika 12 kulivyofurika vijana. Lengo lao ni kuomboleza vijana ambao waliuawa katika maandamano yaliyokuwa ya hivi majuzi.
Kuna mtu amegongwa pale. Oh, hapa. Hapa wenye wanapigwa. Hapa ndipo wanaletwa.
Na niliamua niende upande huu mwingine nione mbona kumewekwa mabano ya kuonesha hospitali. Na hapa ndipo nilikuja nikagundua kinagaubaga kana kwamba shirika la Msalaba Mwekundu limeamua kuleta
Simamishe maandamano
Aha.
hospitali yao ya dharura maeneo haya.
tunegotiate pamoja na president.
Wasimamishe.
Yes, ye mwenyewe atawaita munegotiate na yeye bila kujali, lakini sio kuandamana tu blindly.
Aha.
Yes, maana ukinyamaza hiyo ni blindly.
Yes.
Yeah.
So umesema hii maandamano ishe kabisa.
No, Si kuja kabisa, lakini mi nasema kwanza mjadiliane na president.
Huyu ni baadhi ya mzee aliyekerwa na serikali ya Ruto, na ukitazama umri wake amekula chumvi sana.
Yes, ndio tujue what is going on. Yeah. Bili aliangusha.
Na vijana wenye wanaandamana lakini unapata wanaibia watu, utasema nini? Utawaambia na
Hapana, wenye kuibia watu tunawajua, na serikali sijui kama inawajua. Kwa hiyo ni lazima ujue kuna geni fulani ambaye zinaibia watu,
Kweli serikali ya Ruto haibagui we ni kijana au mzee.
Sawa sawa.
zinakuwa sponsored by those politicians.
Na mzee ukimtazama alikuwa amevalia
Yeah.
Sawa, asante.
bendera ya Kenya, kumaanisha yeye ni Mkenya thabiti. Upande huu mwingine, vikosi vya wana KDF vilionekana wakiwa gangari kwa silaha zao ili kukabiliana na waandamanaji ambao walikuwa wakirusha mawe. Leo inaonekana maafisa wa polisi watakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu waandamanaji wametokea kwa wingi. Kwani lengo ni lipi? Baada ya rais wa Kenya kusema ameangusha finance bill, Gen Z wanasema huo ni uongo, kwa sababu ati after 21 days finance bill itakuwa imerudi. Ukitizama Nairobi, kila mtu ako na hali ya wasiwasi, na bado kuna watu utawaona na mafimbo. Hawa ni watu ambao wako gangari kuzilinda biashara zao, kwa sababu kuna wahuni ambao wana take advantage ya maandamano haya. Ilibidi hata mimi nikae miongoni mwa wana press, kwa sababu vita ikitokea upande wa protesters, mawe yarushwa upande huu, ukimbilie kwa polisi na wewe si mtu wa media, pia wewe unashikwa ama unafungwa.
Unaona vile watu wa press wanakaa?
So hata mimi niko na hali ya mshike mshike, kwa sababu we tear gas inanukia hapa. Nikitazama ile upande naona maafisa wa polisi hapa. Ilibidi nijogelee nisikie ni nini vijana hao wanasema. Nikapata kijana ambaye alikuwa anapeana maji anaitwa The Anonymous 254. Kwa kweli kuna Gen Z ambao wamejitokeza kupatia their fellow Gen Z maji ya kunywa ili wakipigwa tear gas wanatoa hayo makali. Ukiangalia hii anga ya hapa utaona tear gas, moshi wa tear gas uko kila mahali. Wakubwa kwa wadogo, wasichana wakiwa na bendera za Kenya wamekuja kuomboleza baadhi ya Gen Z ambao waliuawa wakati wa maandamano yaliyopita. Kama mnakumbuka vizuri, barabara hii hivi majuzi ndiyo duka la Safaricom liliweza kuvamiwa na kikundi cha majambazi na wakaweza kuiba mali ya pesa mingi sana. Na bado kwenye barabara hii ndio utakumbuka kuna Naivas ambayo bado iliweza kuvamiwa vibaya na wajambazi ambao walikuwa wanajifanya bado ni protesters, lakini lengo lao ni kuibia watu maduka. So huku town saa hizi huwezi baini ni nani mzuri na ni nani mbaya. Hata mimi na kamera yangu niko na hali ya wasiwasi nisiende kurekodi mahali nipate ni majambazi, kwa sababu majambazi wana take advantage pia ya some medias. Kuna medias ambao wamenyang'anywa kamera zao, kuna ambao wamenyang'anywa simu zao, kuna wenye wamenyang'anywa wallet. So ukiwa huku kwenye katikati ya maandamano hujui mwizi ni nani na mwandamanaji ni nani. So unafaa kuwa Unafaa kuwa makini sana. Ukiona mtu ambaye anakufuata nyuma nyuma, jua huyo si mwandamanaji, huyo ni mtu ambaye anaandamana kwa mfuko wako.
Ũmũthĩ ũroiga wathi maandamano.
Pia hawa ni makanga ambao wamechokeshwa na kutozwa ushuru na maafisa wa trafiki. Pia wao nao wanasema maandamano wache iendelee kwa sababu itakuja kutunufaisha hata sisi. Kwenye comment section nataka utuambie wewe ambao una watch video hii ukiwa nyumbani, ambaye vile unaona hali ya Nairobi ilivyo, hakuna makazi yanafanywa, kazi ni vita, wengine kuibiwa, unaweza advise aje Gen Zs?
Ati kuna msamedeti wa
Which advice can you give to these Gen Zs?
Hawa ni masanse.
Na wewe kulingana na mwenye una watch hii video mahali upo, do you support finance bill?
Hawa ni masanse. Hawa ni masanse.
Kwa sababu hao watu wote ambao unaona hapa ni watu ambao wamechokeshwa na finance bill.
Hawa ni masanse, nimewarada. Hawa ni masanse.
Je, wewe mahali ulipo umechokeshwa na finance bill?
Ai, wa mlienda wapi? Na kwa hapa ndio msipotee.
Hey.
Na ninyi
Kwa kweli leo ni leo, asemaye kesho ni muongo.
nataka kwenda kujipost kwanza.
Leo Gen Z wamekubali kutokea hapa town.
Twende mahali kwanza ni post hivi. Twende na pale. Twende hivi. Iliniweza.
Yeah?
Nilijipata huko chini hata sijui vile nilifika huko chini.
Ulikuwa wapi? Wapi huko?
Huko mbali.
Mimi kazi yangu na make sure nimezunguka kila kona ya jiji la Nairobi nionyeshe jinsi ilivyo, hali ilivyo.
Unaweza pigwa vibaya sana. Ndio nakwambia usiingie katikati ya wase.
Kama wewe unatoka mashambani alafu kuja uwekewa hapa Nyamakima ama uwekeo town ya juu, najua unashuka na butoa kwa sababu unashuka ukiwa umepigwa tear gas.
Ukiingia katikati ya wase unaweza umia vibaya. Kuna mtu amekufa. Amepigwa
Hapa niko kwenye stage ya Nairobi, ya gari za kwenda Meru, gari za kwenda Nanyuki, gari za kwenda Nakuru, gari za kwenda, in fact
Kuna mtu amekufa. Kupigwa risasi. Amepigwa risasi. Kuna mwana ameuliwa huko juu.
hapa najua wasafiri wanashangaa jinsi ilivyo. Umetoka kwenye umetoka, alafu unapata Nairobi ni vita tu.
Tukae hapa ni post.
Ukitazama barabara hii, kila mtu amefunga kazi lake kwa sababu anahofia majambazi wana take advantage. Ukitazama hizi kwanza ni nguo, ni duka za manguo. Vijana watakuja mahali hapa wajiibie mashati, malongi, maviatu, marashi, na wewe ubaki hapo ukilia.
Tukae hapa, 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 hapa ni at least. Ai. Kuna kujo.
Kweli maandamano haya yako na hasara. Tazama vijinsi Nairobi watu wamefunga makazi.
Kuna kabla wafike hapa tutakuwa tunapiga hiyo. Kuna msameuliwa. Ni tia gas ile. Hiyo siwezi enda.
Nilifika eneo hili nikawa na uoga mingi kwa sababu huko mbele kuna pigwa tear gas na naona majambazi wakikimbilia upande huu. So hata mimi itabidi nianze kupotea nikue.
Twende hivi body. Hiyo moshi siipendi.
Ukiona watu wanakimbia hivyo kuwa rada kwa sababu wengi ni majambazi.
Hiyo moshi ni wazimu. Hiyo moshi.
Wanakuja design kama hiyo, na wewe ukiwa kwenye pilika pilika yako wa kutembea wanakupora. So hata mimi lazima nikae rada na kamera zangu mahali ambapo najiona vizuri.
Hiyo kitu ni wazimu.
Hiyo kitu ni wazimu.
Kumanina zake Ruto, kumanina zake.
Gen Z ndio hao unawaona, wakubwa kwa wadogo, wasichana kwa vijana, wanatokea. Wanasema serikali ya Ruto lazima iende nyumbani.
Leo kuna waka bana.
Tuonyeshe.
Kweli Kenya inahitaji maombi, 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 maombi ya hali ya juu.
Mtoto wa Kenya ang'are.
Mtoto wa Kenya anasema nini?
Mtoto wa Kenya ang'are. Manze finance bill tumeireject.
Wako na kazi kwanza tunaireject.
Hawa ndio Wakenya, hawa ndio Wakenya. Afrika Mashariki yote hawa ndio Wakenya na hizi ndio tabia zao.
Wapi?
Oh my God, hawa ndo Wakenya, hawa ndio Wakenya, hawa ndio Wakenya hawamtaki Ruto, hawa ndio Wakenya hawamtaki Ruto, hawa ndio Wakenya hawamtaki Ruto.
Na najua unashangaa kwa nini watu wamejipaka vitu za white huku kwenye macho. Waandamanaji wengi wanapaka Colgate.
Oh my God.
Hiyo ni Colgate, no amending.
Niingilia live na nataka utaniingilia live na channel yangu itakula.
Najua unashangaa hawa ni nini wamejipaka huku kwenye macho yao, kwani hawawashwi?
Lakini nataka ninunulie ile bando, utakuja nikuonyesha tutaiset.
Hiyo ni Colgate. Watazamaji, protesters nao ni vichwa ngumu, wamekuja na mbinu yao ya kumaliza makali ya tear gas. Wako na Colgate. Unajipaka Colgate, ati hiyo Colgate inasaidia kupunguza machungu ya tear gas.
Musa utapigwa huko juu. Musa.
Tazama kila mtu hapa kona amejipaka, wananunua. Unaona watu na
Ati unasema Zakayo?
watu wengine wananunua mask, wengine wanajipaka Colgate.
Atashuka. Zakayo lazima
Tayari we nikuulize mtazamaji,
hatusikii, hatusikii, hatusikii.
Mpaka Jaba alisema itoke.
Tupande sisi.
unafikiria Zakayo atazidi kushuka? Atashuka kweli? Kila mtu huku ni Zakayo ashuke.
Mamake. Na umefungua kazi madam, hauogopi kuharibiwa?
Do you think Zakayo atashuka? Huyo dema ahofei biashara yake kuvunjwa.
Si
Lakini kwenye maandamano bado kuna wale ambao watu wamenufaika, kwa sababu mtu ambaye alikuwa na stock yake ya wakati wa COVID ya mask ameifufua kuuzia waandamanaji, na unapata one mask is 30 bob. Kuna wengine wako na bendera, biashara imeshika. At the same time tukiomboleza, kuna wenye hawajafungua makazi, kuna wakati kuna wengine kwao kuna kulwa na kuna kuliwa na kuna kunyoa vizuri, kwa sababu wanauza bendera, wanauza firimbi. Biashara nayo mpya Nairobi ni kukaa rada. Wanasema ukitazama hawa akina dada, hizi bendera wameuziwa 50 bob, 50 bob, wanunue Colgate tena, wanunue maji. Hiyo ndio biashara sasa hii inashika moto. Colgate, kuuza Colgate, kuuza maji, vuvuzela. Unaona mama akiuza vuvuzela hapa, vuvuzela ndio hizo.
Niingilia live na hiyo itaenda. Haya, ongea made.
Hii ni ya nini? Kwani kuna unachagua? Hebu niambie haraka vile.
Unasema aje kuhusu siku hii ya leo?
Ni pesa. Tunafaa kuongea.
Eh.
Amekupesa mbili.
Ati mnaambiaje Ruto?
Ruto lazima aende.
Mimi naambia Ruto ashuke ndio amani patikane Kenya. Ashuke chini awache pride.
Ashuke ama akufe.
Ashuke chini awache pride, amani patikane Kenya.
Ashuke ama akufe. Tunataka ashuke aende.
Kwanza huyo mama akakaa hapo auze, biashara inashika, biashara inashika.
Hapo sasa.
Na unaona amejipaka pia ya Colgate.
Wananchi wa chini tunauza vitu ya mbao, hatuna chakula ya watoto na tulimpigia kura. Atuletee amani kwanza, sisi wananchi wa chini ndiye ananyanyasa.
Wacha nikuonyeshe vile nataka kuiset.
Kwa sababu tunahangaika, anatuongezea tax.
Nataka kuiset thumbnail ya Jimmy.
Tutatoa wapi tax kama kitu tunanunua 50 tunauza 100?
Kupigwa taksi hii.
Hii lazima ashuke chini.
Hii ni kazi ya kupigwa taksi hii.
Hii ni ya kupigwa tax.
Hii sasa hii kagunia ikipigwa taksi, hii shosho mzee atakula nini?
Mtu atapata nini? Watoto watakula nini?
Atakula wapi?
Kama hii inapigwa tax.
Hii kama hii inapigwa taksi hii tu vitu hii 50 50 hii taksi.
Hii kitu hii tunauza hii. Tukikupea tax watoto watakula nini?
Ni kutuua na tulikufunza na
Ako live 2.6 watching.
Angalia.
Ingia live.
Hii ni ya kupigwa tax.
tukakuchagua, tukakuchagua,
Wacha ninunue bundles
Hii.
tulilala tukienda.
za hii na za hiyo, sawa?
Mama mboga anapigwa tax.
Na tukasema ni maombi, kwani tulikuombea maombi gani?
Watoto watakula nini? Tuliomba maombi gani?
Maombi gani hii?
Hii ni juisi gani tuliomba hii?
Maombi gani hii? Ati inapigwa taksi, taksi gani?
Tax gani hiyo?
Twende Jonte.
Unaona baka hoka vile wamekasirika, biashara kidogo wanatoza ushuru kubwa. Serikali ya Ruto ina huruma pia na hawkers.
Leo wazimu wanakuwa wa kila aina.
Na ukikumbuka Ruto akiingia alisema yeye watu ambao watanufaika sana ni watu wa bodaboda, watu wa mboga, wachuuzi wadogo, lakini saizi wamefinywa kwenye koo, wamefinywa kwenye koo.
Unasema aje?
According to you,
Aende kabisa. Aende kabisa.
una support finance bill ama unasema say no to finance bill?
Wazi. Kuja nikuonyeshe penye tutaisetia. Poa sana. Pengine uchukua namba yangu. Chukua namba yangu. Pale kwa ile nini? 07
Yes, na usisahau usubscribe kwenye channel yetu ya SGTV. Na ni mimi mkalili wenyu, the one and only Safara Gathimiti. So guys, ukeep it locked na kuona kuonyesha jinsi ilivyo jijini Nairobi na kupeleka maeneo ambayo yametulia na kupeleka maeneo ambayo bado yako na vita, but hivi ndivyo hali ilivyo. Kuna some points in town kwenye kuko na amani amani kidogo, lakini kuna bado ile side ya juu ya upper town, huko ni mshike nishike.
58 89 7.
Huko ndiko kuko na kukurukakara za waandamanaji na polisi wakirushiana matear gas, wakirushiana mawe, wakirushiana matusi, Na bado kwa harakati hizo kuna wenye wataumia. Ukitazama kama hapa tuko Tom Mboya, na hapa ni Tom Mboya. Tom Mboya statue yake imewekwa reject finance bill, amewekwa mask na amewekwa tear gas. Jameni, hii Nairobi. Unaona amewekwa tear gas kwenye mkono na reject bill. So nitakuwa nikiwapeleka hali ilivyo jijini Nairobi guys. So keep it locked there. Na hivyo ndivyo hali bado inazidi kuendelea hapa jijini Nairobi. Hapa ni National Archive na unaona hii ni statue ya Tom Mboya, imewekwa reject finance bill, imewekwa tear gas kwa mkono na bado imewekwa mask kwenye uso. So ni kumaanisha kana kwamba leo kutanuka. So ukuwe hapo kwenye mitambo ya SGTV, mimi Safara Gathimiti nitakuwa na kupeleka na rada vile hali ilivyo hapa jijini Nairobi. So usibanduke kwenye channel yetu kwenye Uhondo Kem Kem na Safara Gathimiti. Channel si ingine,
Chaneli ni Keni Tanzania.